Miriam Yohana, msichana wa miaka 19, anavishwa taji la ujasiri, kwani tangu darasa la 7 amelazimika kuchukua jukumu la kuwalea wadogo zake watatu, mamaye mwenye changamoto ya afya akili, huku naye akikabiliwa na tatizo kubwa la kiafya. Vipi anaweza kumudu changamoto hata kumaliza kidato cha 4? Mimi ni Khadija Khalifa na kukaribisha nikiwa Mwanza, Tanzania. Huu mlima kila siku unaupanda ukiwa unatoka nyumbani unakuja huku chini.
Tumeshauzoea tunapanda.
Kwa hiyo hapa kama dakika ngapi hivi tunamaliza kupanda?
Kwako wewe utatumia dakika 40, lakini mimi 25 napanda tu sasa, sababu nimeshauzoea.
Mtazamaji, kwa takriban dakika 15 tumekuwa tukiupanda mlima, lakini Miriam ananiambia kwamba yeye kwa dakika 25 tu zinamtosha kufika nyumbani kwao, lakini kwa mwendo wangu ni dakika 40 zinanitosha kufika nyumbani kwao. Lakini wacha tuendelee, lengo ni kufika nyumbani kwao. Shikamoo.
Marahaba mama, karibu kwetu. Yaani na mlima huu.
Asante. Asante.
Bado unapanda tu mlima mrefu kweli, bado hujafika.
Asante.
Haya.
Tayari tumeshafika kwa Miriam na tumeshapokelewa na mzazi wake, na tunaingia ndani kwa ajili ya kukutana na familia yake na kutafuta ujasiri wake.
Familia nimeichukua rasmi nikiwa darasa la 7, na nilivyokuwa nasoma nilikuwa nahakikisha nimefanya mambo yafuatayo nyumbani. Kwanza, nilikuwa nahakikisha kuwa nimeemea na kuacha nyumbani ili mama apike, na tunakuwa tumekuwa tumeshachota maji, kufagia ndani na kwenda shule. Kingine, nilivyokuwa shule nilikuwa kila muda nimekaa na hasira.
Kwa muda huo mama alikuwa anapika nyumbani mpaka mnakuta chakula. Ni nani alikuwa analeta chakula nyumbani? Na mawasiliano na baba alikuwa amekatika kwa muda mrefu.
Nilikuwa nakwenda kwenye masoko makubwa natafuta ajira ya kumenya njegere. Hizo njegere zinamenywa kwenye ungo, unapimiwa kwenye ungo, unamenya, unapewa 500 ungo mmoja. Na wabibi waga wanamenya hapo, usipokuwa makini haupati pesa. Sasa nikawa namenya napata kila siku 3,000, naenda ndo naemea.
Tathmini mtazamaji, msichana wa darasa la 7 anapokea jukumu la kuilea familia yake mpaka kidato cha 4 bila kutetereka. Miriam, umepitia changamoto gani?
Hadija, ni nzuri kuzisikia, lakini kuzisimulia ni mbaya kabisa. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kulala njaa. Hiyo sina shida nayo, lakini inayoniuma mpaka sasa na hata sijasamehe ni kupelekwa Butimba. Kisa kilichofanya kwenda Butimba ilikuwa ni hivi. Tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2016 tulikuwa mimi na wadogo zangu hapo chini tunacheza mpira. Bibi akanipiga makofi akaondoka. Haya, mama ndo akatokea, sasa na nyie mnagombana nini? Baadaye tunakuja kukamatwa mimi na mama tunafungwa pingu.
Katika kipindi chote hicho ulichokaa gerezani, wadogo zako walikuwa wanatazamwa na nani?
Waliwasiliana na baba, baba ndio akaja nyumbani.
Na keti na babake Miriam kutaka kujua kwamba je, anafahamu changamoto anazopitia bintiye yeye anapokuwa hayupo?
Ni kweli nafahamu changamoto anazozipitia Miriam, na mimi kama mzazi sina namna jinsi ya kulitatua hili tatizo. Naondoka hapa kwenda kutafutia familia riziki, na kama unavyofahamu mama yake ni mgonjwa, inabidi yeye apambane kuikomboa familia.
Nataka leo nikupake poda upendeze kabisa, sawa?
Haya ni maisha ya Miriam kwa kila uchao. Analo jukumu la kumliwaza mamake angalau aone tabasamu lake na kwa kumfanyia mzaha wa hapa na pale. Mbali na jukumu la kulea familia yake iliyo na changamoto, naye anataja kuwa ana tatizo la kiafya.
Ni kweli Hadija kuwa nina tatizo la kiafya. Tatizo hilo ni la kifafa. Waga linanipata sana sana na kuaga shuleni. Hata nilipokuwa nimeenda polisi mahakamani, na waga linanipata kwa mwezi mara moja au mara mbili.
Nimefika kwa mfadhili wa Miriam kutaka kujua kwamba ni vipaumbele gani ameviweka ili kuistawisha familia hii.
Bima ya afya, na kwa shauri niliona mzazi wake mamake ambaye ni mgonjwa pamoja na yeye Miriam akiwa mgonjwa. Kwa hiyo nimeona kuwakatia bima afya ya familia nzima.
Bi Sera, tunataka tufahamu kwamba ujasiri wa Miriam uko wapi hata dunia imvishe taji la ujasiri.
Tazama umri wa Miriam. Umri huu ni umri hatarishi sana kwa wasichana wa umri huu. Wengi sana wanaingia katika mambo mabaya, kwenye madawa ya kulevya, wanaweza kuwa wahuni, lakini yeye amechagua kuangalia familia yake na kusoma pamoja na shida zote alizonazo.
Jukumu la mzazi ni kumwandaa mwanake kwenye changamoto na kufurahia mafanikio. Wewe umemwandaje mwanako katika haya? Mimi ni Khadija Khalifa, tutakutana tena tukijaliwa.